I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa kupitia BONA. Sasa tunafahamu kwamba juzi kati tu hapa ndugu yetu Uchebe alienda kufanyiwa moja ya interview pale Wasafi Media na alikuwa kwenye kipindi cha Lavidavi ambacho kinafanywa na mwanadada Diva the Boss. Sasa katika mahojiano ambayo Uchebe alikuwa anafanyiwa, alikuwa anaulizwa maswali na Diva. Kwa hiyo Uchebe akawa anajibu yale maswali, mengine anajibu kwa Kiswahili, lakini mwingine alikuwa anajibu kwa kuchanganya na lugha ya kigeni kidogo, lugha ya Kiingereza. Sasa Uchebe kwenye moja ya swali ambalo aliulizwa, baada ya kusema almost akasema almost, ndio kitu ambacho kikaibua trending kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia maraia wakawa wanazungumza kitu ambacho Uchebe ameweza kuzungumza. Wengine wakawa wanasema kwamba kwa nini akuongea Kiswahili, yani anataka sana umaarufu na vitu kama hizo. Hayo yalikuwa ni maneno ya wanazengo, sio maneno yangu. Sasa leo kwenye pita pita zangu bwana, nilipita kwenye peji ya msanii wa Bongo Movie ambaye anafahamika kwa jina la AUNTY EZEKIEL, Mama Cookie, unaweza kumuita Mama Nono kwa sasa hivi au unaweza kumuita Mama Kusa. Sasa AUNTY EZEKIEL bwana aliposti picha yake akiwa amevalia miwani afu kama ameegemea ukuta hivi, akaambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: almost watu wa karibu ndio wanakuaga wabaya. Alafu akaweka kiemoji kama mtu ameziba mdomo hivi, yani kama mshangao fulani, alafu akaandika hashtag tunga sentensi kupitia neno almost. Sasa nikaona kuna maraia pia baada ya AUNTY EZEKIEL kupost hiyo picha na kuandika na hiyo caption, kuna maraia pia nao wakapita pale kwenye peji yake wakashusha comments zao. Mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Halima Yahaya, huyu alituma vimoji vya kucheka alafu akasema Shenzi AUNTY EZEKIEL. Alafu AUNTY EZEKIEL naye akaja akamjibu akasema Halima, alafu akatuma naye vimoji vya kucheka. Nikamwona pia Maimartha wa Jesse, huyu ni mtangazaji wa kipindi cha ICU, ni daktari wa umbea huyu, naye akapita pale akasema Mama Kuki langu hilo, alafu akaweka vimoji vya makopakopa. Lakini pia Feti Nashi naye pia alisema almost rangi yako imekubeba sana, au sio bwana? Lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Baby, alipita pale na akaandika almost picha zote unazovaa miwani unapendeza sana. Kwa hiyo neno almost limekuwa ni trending sana baada ya ndugu yetu Uchebe kuweza kuchapia kwenye moja ya interview. Mtu tumsikilize Uchebe alivyochapia kwanza, baada ya kusema almost akasema almost. Hii hapa interview yenyewe.
Mimi na Shilole Oromos dunia nzima mpaka BBC Marekani ilizungumza juu yangu.
Sasa hiko ndo kitu ambacho bwana Uchebe aliweza kukizungumza kwenye hiyo interview ambapo alipokuwa anafanyiwa na Diva the Boss kwenye kipindi cha Lavidavi, kipindi fulani hivi ambao kinaanzaga mida ya usiku, yani ni kipindi cha mapenzi na vitu kama hizo. Kwa hiyo bwana Uchebe bwana aliweza kugonganisha magari au tunaweza kusema kwamba kiliumana. Kwa hiyo AUNTY EZEKIEL ameonekana kwamba amekuwa akimdhihaki ama akimtania bwana Uchebe baada ya kusema kuposti hiyo picha yake na kuandika kwamba almost watu wa karibu ndio wanakuaga wabaya, alafu akasema tunga sentensi kupitia neno almost. Sasa una lipi la kuniambia wewe msikizi wangu ambaye tunasikilizana every day kuhusiana na kitu ambacho AUNTY EZEKIEL ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram? Drop your comment kule YouTube, na una lipi la kuniambia kuhusiana na bwana Uchebe kuchapia baada ya kusema almost akasema almost. Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia. Ni follow kwenye page yangu ya mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote napatikana kwa jina moja tu la Vida Mswazi, Vida Mswahili. Lakini pia tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, tunajulikana kama Bona TV, ili mradi kuzipata zile updates zote kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu kuna vitu vingi sana vitakuwa vinakupita kuanzia masuala ya habari, michezo, burudani na mambo mengine kutokea hapa hapa ndani ya Bona Media. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi kidogo ambayo yanakuwa yanakwenda viral kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitani pia, na story ambayo imeweza kutrend bwana, this week tunaweza kusema kwamba Uchebe yuko on trending number 1 kwa hivi sasa baada ya kusema almost akasema almost. So hiyo ndio ilikuwa ambacho kinachoendelea, vitu tengeru pemberu.